Nafikiri wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu akijibu maswali yaliyokuwa yameelekezwa kwake, ameeleza kuhusu utatuzi wa migogoro kwenye maeneo ambayo wananchi wanapakana na hifadhi. Sasa ametaja baadhi ya maeneo kama Mbarali imetajwa au hapana, lakini ni dhahiri kwamba changamoto iliyoko Mbarali ni sehemu ya yale aliyokuwa anasema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba yako maeneo ambayo kuna migogoro kati ya hifadhi na wananchi. Sasa taarifa alizozitoa Mheshimiwa Mtega, na nadhani ndio maana waheshimiwa wabunge wengi baada ya yeye kusema anaomba bunge lijadili na kutoa hoja, mmesimama wengi kuashiria kwamba taarifa alizozitoa zinahitaji hatua za ziada ambayo waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Inahitaji hatua za ziada kuliko zile za kawaida ambazo huwa zinachukuliwa. Lakini hata hivyo basi, kwa mujibu wa kanuni zetu sasa, kwa sababu kwamba jambo ni la dharura, kuna changamoto kubwa ambayo yeye ameieleza na maelezo ambayo sina haja ya kuyarejea, na kwamba inahitaji hatua za ziada, ndio inahitaji hatua za ziada. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa wakati akijibu swali, kwa sababu alijibu kwa ule ujumla na sasa yupo, hebu nimpe nafasi kidogo, alafu nitatazama kama hilo jambo nilitoe kwenu tujadili ama tutakuwa tumemwelewa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikupe nafasi uzungumzie hiyo hoja ambayo ameisema Mheshimiwa mbunge wa Mbarali.
Mheshimiwa Spika, serikali imemsikia mbunge wa Mbarali akizungumzia changamoto ambayo serikali ilishatoa maelekezo tulipofanya ziara kwenye eneo hilo. Kwanza ni msihi asisitishe shughuli za bunge, lakini pia niwaombe waheshimiwa wabunge mliounga mkono tusifanye hivyo kwanza. Nawaomba hili kwa sababu najua jambo hili ni nyeti na linaonyesha kwamba lina changamoto, na hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya mie Alhamisi iliyopita kuja hapa na kutoa kauli maalum juu ya eneo hilo. Lakini leo pia kupitia swali la Mheshimiwa Mwikwabe Waitara pamoja na Mheshimiwa Cherehani nimelitolea ufafanuzi na nimeweka commitment, ahadi ya kwenda kutatua tatizo hilo. Naiagiza Wizara ya Maliasili sasa, popote walipo, waziri, katibu mkuu, mtendaji mkuu wa TANAPA, waende mkoani Mbeya kukutana na mkuu wa mkoa, kwa kuwa tulipokuwa tunatoa
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani kidogo. Waheshimiwa wabunge, naomba tumsikilize kwa sababu nadhani maelezo yangu mmeyasikia wakati nikimpa nafasi. Mtupe nafasi tumsikilize, alafu tutapiga makofi mwishoni. Inanisaidia mimi kufanya maamuzi juu ya jambo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tulipokuwa wilayani Mbarali na kutoa maelekezo ya vijiji vyote ambavyo vilikuwa na mgogoro wa GN 28, ambako kulikuwa na vijiji zaidi ya 32. Baada ya mapitio kuona yale maeneo kama je yanatija kwa wakulima au yanatija kwa hifadhi, tuliridhika kwamba vijiji 27 havina tija kwa hifadhi, na tukaruhusu vijiji hivyo viachwe, wananchi waendelee kwa kilimo. Vijiji vingine vinne, vitano hivyo vilikuwa kwenye eneo oevu, na tulikubaliana kwa pamoja, wawakilishi wa wilaya, uongozi wa mkoa na TANAPA, kwamba vijiji hivyo Viachwe kwa muda huu kwa sababu tayari walishaanza maandalizi ya kilimo, waendelee na kilimo mpaka mazao yatakapoiva, huku serikali ikifanya tathmini. Itakapokamilisha tathmini, sasa wataambiwa waondoke waende kwenye maeneo ambayo pia yameelekezwa na watakuwa wameshalipwa fidia yao. Hao ambao mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba sasa wanaondolewa bila kufuata maagizo yale. Kuna maagizo pale kwamba wananchi wale wabaki maeneo yale, walime mpaka mazao yatakapoiva, watafanyiwa tathmini, pande zote zimeridhika na tathmini, ndipo watapewa nafasi ya kuondoka. Lakini vijiji vitatu hivi ililazimika viondoke kwa sababu viko kwenye eneo kabisa kabisa ambalo linatoa maji. Maelekezo haya tuliyatoa, tulikutana na wananchi, tumezungumza nao kwenye mkutano wa hadhara, wananchi walifurahi. Najua wale walioambiwa waondoke moja kwa moja hawakurudi, lakini vijiji vitatu, lakini vijiji 27 viliruhusiwa kubaki kwenye maeneo yao kwa ajili ya hili, na maliasili wanajua. Sasa ili mradi mheshimiwa mbunge ameeleza kinachoendelea, kwanza ni mwahidi kwamba serikali tunachukua hatua mara moja ya kwenda kwa kumwagiza waziri, katibu na timu yake ya wizara pamoja na mtendaji mkuu wa TANAPA waende pale, na wakupaswa kufanya hilo bila kumconsult mkuu wa wilaya ambaye anajua agizo, mkuu wa mkoa ambaye anajua agizo, na kwa maana hiyo tutafuatilia maeneo yote hayo ili tuweze kuchukua hatua muhimu ili kukabiliana na hayo. Kwa ni wasihi waheshimiwa wabunge kupitia mbunge wa Mbarali kwamba tunaomba muwe watulivu wakati serikali inachukua hatua hiyo. Hata hivyo, tayari nilishawaita wizara, bodi ya TANAPA na watendaji wa TANAPA kesho saa 2 usiku kuja ofisini kwangu kutoa maelezo ya maeneo haya yenye migogoro na hatua inayoendelea, ili tuanze kufanya ziara kwa pamoja, kukutana mamlaka za mikoa na wilaya kwenye maeneo yote yenye migogoro, lakini kwenda zaidi mpaka vijijini, ikiwemo na eneo la Tarime ambalo jana wenye viti wameridhia kurudi madarakani kwa sababu serikali imeonyesha nia ya kukaa chini na kuzungumza kwa pamoja. Haya tutayafanya kila mahali ambako kuna migogoro. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa.